Yes, karibu sana. Ni katika kuziangazia zile taarifa za udaku ambazo zimeweza kuchomoza. Official Rose D niko vyema kabisa on the microphone kuhakikisha kwamba unahabarika. Nitakukumbusha kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment mtazamaji wetu popote pale ambako unaendelea kutufuatilia. Tuko na story ya bwana mkubwa Mwijaku, yeye amemvaa Diamond bila ya uoga, atoboa siri pia makosa 5 kwenye video mpya ya Diamond hii ya nyimbo yake ya Natulizana. So nyimbo bana tayari imetoka, nyimbo inafanya poa sana, lakini kwa upande wa Mwijaku yeye ameweza kukosoa na kuonesha makosa 5 ya wazi kabisa ambayo yamefanyika katika video hiyo. Hii inakuwa ni moja kati ya story ambayo kiukweli right now katika mitandao ya kijamii imeweza kugonga sana vichwa vya habari, ikiwa ni siku ya jana leo. Tunajua kwamba video mpya ya Diamond Platnumz ambayo inajulikana kwa jina la Natulizana tayari imeweza kutoka. Lakini bana Diamond alisema kwamba ameiachia mahususi kabisa hiyo nyimbo kwa ajili ya wapendanao kuelekea siku ya Valentine Day, ikiwa ni hii leo tarehe 14 mwezi Februari mwaka 2026. So baada ya Diamond kuachia video hiyo, maneno yamekuwa mengi sana katika mitandao ya kijamii. Kila mtu amekuwa akiongea lake kutokana na mapokezi ya video hiyo. Tunawaona wako watu ambao wao wanadai imepokelewa vizuri, lakini wapo ambao wanadai kuwa mashabiki wamepotezea fulani hivi video hiyo kufuatia sasa hivi kwamba wako busy na taifa lao, lakini pia wako busy wakifuatilia mwenendo wa kesi ya uhaini ambayo inamkabili Tundu Antipas Lissu. Hivyo basi video hiyo ya msanii Diamond Platnumz, mashabiki ni kama wameipotezea vile, maana mpaka sasa ina takribani siku 2 katika mitandao ya kijamii, na hata hivyo viewers ni milioni 1 haijafika bado na wala haijaingia trending namba 1. So hii sio kawaida ya msanii mkubwa kama yeye Diamond. Inaonyesha wazi kuwa inawezekana mashabiki kweli wako busy sana na mambo yao mengine. Lakini Diamond pamoja na timu yake kwa ujumla wamekuwa kwenye vita kali na mashabiki, tunafahamu, na hii imekuwa ni toka kipindi kile ambako Diamond amewatukana mashabiki kisa uongozi ulioko madarakani. Hivyo basi baada ya hizi vuta ni kuvute mitandaoni kufuatia video ya Diamond Platnumz yanatulizana bana, tumemuona chawa mkubwa kabisa wa Harmonize hapa tukimzungumzia Mwijaku, yeye anakuja na mapia yake mitandaoni mara tu baada ya kuibua mzozo mpya ambao umeleta gumzo pia. Mwijaku bana yeye amemvaa Diamond Platnumz na kutoboa siri kwamba anataja makosa 5 ambayo yameweza kutendeka katika video ya Natulizana ya nyimbo ya msanii Diamond Platnumz. Mimi nitasoma kama ambavyo bwana mkubwa Mwijaku ameweza kuandika. Mwijaku anaandika anasema, nimeabaini makosa 5 ambayo Diamond Platnumz ameyafanya kwenye video ya wimbo wake mpya Natulizana, ambayo makosa hayo ni likiwemo la kumtumia modo wa kiume wa nchi nyingine, I mean, kushoot Madagascar, kutumia video vixen ambaye sio Mtanzania, kumchezea mwanamke wakati ameoa na kutumia juba. Na nukuu, anasema bwana, nataka nikuonyeshe makosa ya nyimbo ya Mwambino, tusikilizane vizuri, tuache ushabiki. Kosa la kwanza, kwa nini asitumie video king wa Bongo? Kosa la pili, kwa nini ametumia video queen sio Mtanzania? Kosa hilo huwezi kuacha kidari wazi, mtoto wa Kitanzania huna nyama, huwezi kumchezea mwanamke hivi alafu umeoa. Kosa la tano, kwa nini utumie juba? Aliweza kunukuliwa Mwijaku akizungumza. Baada ya siri hiyo ambayo Mwijaku ametoboa ya makosa hayo kwenye video ya msanii Diamond Platnumz, wako wadau ambao wamemuunga mkono moja kwa moja kwa kudai kuwa ni kweli kabisa hayo makosa yapo, sio mara ya kwanza. Pia Diamond kila video zake mpya huwa zinakuja na kasoro mbalimbali, na amekuwa pia akijisifia kwa vitu ambavyo hamna kitu kabisa. Lakini pia wadau wengine wamedai kuwa kwa sasa bwana mkubwa Diamond ameanza kupoteza ushawishi kabisa katika mitandao ya kijamii kwa mashabiki, na huu ndo mwisho wake inawezekana, maana hakuna chenye mwanzo alafu kikakosa mwisho. Vile vile Diamond amekuwa akiwakosea sana mashabiki zake kwa kujiona kwamba yeye ni bora kuliko, na anashindwa kufahamu kwa ubora aliko nao, pesa alizoko nazo zimetokana na hao hao mashabiki ambao ameonekana kuwatukana. Lakini pia wako mashabiki ambao wamemtetea vikali mno Diamond kwa kusema kuwa siku zote mti wenye matunda unapigwa mawe. Diamond ni msanii mkubwa sana ambaye amekuwa akipigwa vita vikali siku hadi siku, na hakuna siku mtu ambaye anapenda mafanikio ya mwenzie. Ndio maana pia wamekuwa wakimchukia sana. Lakini kiukweli ni kwamba Diamond ni msanii mkubwa na video zake huwa anatumia gharama kubwa sana, hivyo kama kuna makosa ni ya kawaida tu na wala sio makubwa kama ambavyo amedai Mwijaku. Lakini pia wamedai kuwa Mwijaku huwa anatumwa na anatumwa na maadui wa Diamond Platnumz ili kumharibia, maana kila nyimbo ambazo Diamond anatoa lazima Mwijaku azikosoe. Mwijaku ni mnafiki sana, walimaliza kuongea mashabiki wale wa upande wa Diamond Platnumz Team Monde kufuatia hili la Mwijaku kutoboa siri makosa katika video mpya ya nyimbo Natulizana ya Diamond Platnumz. Mimi natamatisha mtazamaji wetu wa Bio Media na mfuatiliaji. Pengine umetazama video ya Natulizana ya Diamond Platnumz, hebu tuandikie maoni yako kwenye comment section. Je, ni kweli kwamba Diamond amekosea? Je, video ni mbaya ama ni chuki tu za binadamu kwa Diamond Platnumz? Baada ya kunionyesha comment yako, wakati mwingine tutaweza kuiangalia. Hapo mwezi kuenjoy mpaka hapa ambako tumefikia. Uwe nasi kwa wakati mwingine. Bye bye.